Korogocho ni moja wa mitaa ya zamani jijini Nairobi. Mtaa huu unaishi zaidi ya watu 200,000. Mtaa huu umekuwa na sifa ya vijana kushiriki uhalifu kwa kipindi kirefu kutokana na changamoto tofauti za kimaisha. Maovu mengi yakiwemo biashara za magendo, utumizi ya dawa za kulevya yamekuwa yakishuhudiwa na kutendwa na wengi na kuonekana kama kawaida katika maisha ya wakazi. Hata hivyo, baadhi yao wamekuwa na juhudi tofauti za kubadili taswira na sifa hizo mbaya zinazohusishwa na Korogocho.
Tuko na idea kuanza kuwapikia hapa hivi supu.
Mmoja wao ni Jackie Otewa. Otewa alikuwa mmoja wa wezi sugu.
Sikufanikiwa kusoma. Kajipatanga nimeingia kwa group ya maboys coach, maboy madingo. Sasa kuingia kwa hiyo group hata mimi nikapatanga nimekuwa nao, yani nikakuwa join pia mimi nikapata nimeanza kufanya vitu wamekuwa wakifanya, walikuwa naiba. So pia mimi nikajipatanga nimeingia kwa uwizi.
Wazo la kubadili mwenendo wake ulimjia wakati wenzake walipopigwa risasi katika operesheni za polisi.
Then nilipigwanga mob, alafu bro yangu venye alidedingi, bro yangu aliuliwanga hapa hivi juu. Nimelose mabeste zangu wengi, mabeste zangu wengi ni wenye wamededi. Hata wenye walibaki ni wachache, but wenye wamededi ni wengi.
Kwa sasa, Jackie anajihusisha na biashara ya kuuza mituraa pamoja na marafiki zake.
Tunaweza tengeneza dhao, 12, saa ingine 700, 800. Kwa dhao tuna saving so mbili. Hiyo inakuanga ya must, niliwaambianga ni must. So hiyo ndio tuna save, hiyo yenye tuna saving daily, tuna saving so mbili mbili daily. Sasa hiyo so mbili mbili ndio kuna do ikifika tutaenda tujibaie hizo vitu zenye tunataka, tuone kama tutachukua vichwa.
Ah, hii imeiva poa.
Victor Otieno pia ni miongoni mwa waliochagua kubadilika.
Sisi John watu tulikuwa tushakataliwanga na masociety sana sana, juu kulingana na vitu zenye tulikuwa tunadu. Tulikuwa tusha engage life yetu kwa crime sana, of which kila mtu alikuwa anaishi akijua tu expectation yake ni death. Hakuna na mtu alikuwa na vision.
Kulingana naye, mbali na kuwa jambazi, pia alitumiwa na baadhi ya wanasiasa kuzua vurugu.
Si politician ako haya, kuna mtu mwenye msumbui na fafanywe mbaya. Na we kama goons una hayo unaenda unafanya shughuli kaa hiyo, jua jako si ni do. Na pia wewe ushaji mbaya sana kama goon.
So umewahi tumika na mwanasiasa kama goon?
Kama Jackie, Victor pia aliamua kurudi nyuma alipoona rafikize wakimalizwa kwa kupigwa risasi.
Sina mabeste kama awali, ungekuja hapo ungekuta watu wamejaa magenge, unaona? Sasa unaona wengi ni wale walidedi, ikabidi jo so siani sisi tuvumilia tu jenyewe, pia tushafika mahali tukajikuta sisi ni wababas, tufanye tu shughuli juu pia familia inadai, unaona?
Yeah. Yeah.
Sasa Victor anajihusisha na ujenzi wa taifa.
Nilikuwa nimesha lose mabeste mtaani mali nimezaliwa, sina mtu anaweza at least niongelelea na picha poa. Kila mtu ana bad image kunihusu, unaona?
Yeah.
Nikataka pia yenyewe at least pia mimi nikuwe nimekubalika kwa society, unaona? Sasa ikabidi tu jo siku moja tu nikakaa chini, lakini pia ili ni take time kabla niache crime. Ili take time, haikuwa kitu rahisi hivi. Tuka engage kwa mambo mingi sana, tukaanza mambo na park, tukamcommunicate park hivi, unakuta tena sa mtu kama mimi saa hii tena ndo naweza naka hiyo kazi ya kureform tena mavijana.
Kuna baadhi ya waliokuwa wahalifu ambao hutamani kurudisha silaha walizotumia kutekeleza uhalifu, lakini hawajui taratibu zifaazo.
Someone can go through the provincial administration, for example, approach the chiefs or someone they can trust so that they can testify on their behalf. For example, before the weapons are presented in the police station, or if there is a police officer who someone can trust and they know they will not be victimized for presenting those weapons, then they are free to do so.
Hata hivyo, wakili Mwongela Mbithi wa Mahakama Kuu nchini anatoa maelezo.
Once you are charged, convicted, and you serve your sentence, by the laws of Kenya, you have paid for that crime. So you cannot be charged again.
Claire Kerubo ni mtaalamu wa masuala ya kiakili na maslahi ya wafungwa katika shirika la Crime Si Poa. Kulingana naye, kuna mambo ambayo huchangia vijana kujitosa katika uhalifu na dawa za kulevya.
I think poverty sana sana, it's the major cause of crime because Unajipata you have to do what you have to do for you to survive. So especially for the kids, the juvies that you have in prisons, most of them they commit petty offenses. So tuseme waliiba ndio aweze kupata food, tuseme walienda in a robbery for them to maybe support their families.
Kulingana na Kerubo, jamii yafaa kupunguza unyanyapaa na kuwakubali watu hawa wanapoamua kubadili tabia.
We do reintegration. So let's say if we worked with you a journey while in prison, you went through our programs, then tukataka kukusupport, for example. So we do home visits kwanza, tuone home place alitoka kuna kaje, then akishatoka tunampeleka, it's called reintegration.
Jacqueline Otewa ana ushauri gani kwa wale wanaoendelea kuvunja sheria kwa kushiriki uhalifu?
Siku za mwizi ni 40. Na unaona hiyo siku yako ya 40 ukishikwa, tunakuanga inakuanga ni vitu mbili. It's either uliwe ama upigwe mob ushikwe uende ndani.
Kulingana na utafiti uliofanywa na Microtrends, kiwango cha ukosefu wa ajira kwa vijana nchini Kenya sasa ni asilimia 13.8. Hii huchangia wengi kujihusisha na uhalifu. Ripoti ya Kituo cha Kitaifa cha Utafiti wa Uhalifu inaonyesha kwamba asilimia 6 ya uhalifu hufanywa na wazee, ilhali asilimia 3 ni wanawake. Licha ya idadi hii, Jacqueline na Victor wana nia ya kubadili mienendo ya vijana wanaojihusisha na uhalifu katika jamii. Mercy Tyra Murengu, K24.